Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Okay. E bwana, sakata lilianza pale ambapo msanii Diamondplatnumz alikimbia hafla ya Bimama Tanasha Donna iliyofahamika kama Donnatella App Lunch Live kule mjini Nairobi. E bwana, Diamondplatnumz aliweza kutoa sababu kwamba kuna sababu ambazo zimemjia ama kuna dharura ameipata ambayo anabidi akaishughulikie chap na haraka sana, lakini leo hii ukweli umeweza kuthibitika kwamba hakukuwa na dharura yoyote iliyomfanya msanii Diamondplatnumz asishiriki katika hafla hiyo ya baby mama wake Tanasha Donna. Lakini tunaweza kuangalia support ilikuwa ndogo kwa fans ama crew nzima ya WCB kwa mwanadada Tanasha Donna. Tukuangalia kabisa haikuweza kusapotiwa kivile. Kama unaweza kukumbuka ile Zari White Party ni party ambayo ilipewa promo kubwa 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 kubwa. I think ilichukua kama wiki mbili before haijafanyika. Iliweza kupatiwa promo kubwa ambapo iliweza kufanyiwa promo katika televisheni mbalimbali, magazeti, lakini page mbalimbali za mtandaoni, tofauti kabisa na Tanasha Donna ama Donnatella App Lunch Live ambayo haikupewa kabisa support. Lakini issue nyingine kubwa tunaangalia Block 89 kufuta posti za Tanasha, hiyo hafla ya Tanasha. Kidogo Block 89 kufuatia posti zake waliweza kuipromote kidogo hii hafla ya Bimama Tanasha Donna, lakini cha ajabu posti zote zinazohusiana na hii Donnatella App Lunch Live zimeweza kufutwa na haijajulikana ni kwa nini. Uweze kupitia katika page ya Instagram ya Block 89 ya Wasafi FM, unaweza kuangalia kwamba zile posti zilipostiwa and at the end of the day zimekuja kufutwa. Ni kwa nini? Na haijajulikana sababu rasmi ya posti hizo kufutwa. E bwana, kuhusiana na tukio jingine ama tetesi zinazoendelea kuvuma mtandaoni kwamba msanii Diamondplatnumz alimkimbia Tanasha katika hafla hiyo na kusingizia kwamba kuna dharura kidogo imejitokeza. La hasha, leo hii kumekuwa kukisambaa yale maneno na zile post kwamba msanii Diamondplatnumz alikuwa na msichana ambaye hajafahamika ni nani, lakini watu wengi wameweza kuanza kuzusha kwamba ni Hamisa Mobeto. E bwana, inasemekana kwamba aliwakuta Tanasha Donna aliwakuta Chemba ama Diamond alikutwa Chemba akiwa na msanii Hamisa Mobeto, ambacho kitu kiliweza kuzua tafrani ya hapa na pale ambacho kilisababisha Diamondplatnumz aondoke, lakini alipokuja kuhojiwa huko alisema kwamba kuna dharura ilikuwa imemkuta. Lakini pia dada wa msanii Diamondplatnumz Esmaplatnumz hakusupport kabisa mchongo kwa 100%. Bwana, tunafahamu kabisa mahusiano ya Diamondplatnumz na baby mama zake wote ambao ashaga kuwa nao in couple. Esmaplatnumz akiwa kama dada wa msanii Diamondplatnumz amemuonyesha support kubwa na hajawahi kumkunjia kwa mashemeji zake ama mawifi zake, lakini tunaweza kuangalia kwamba imeweza yani inavyozungumziwa kwamba katika couple ama katika couples za Diamondplatnumz, katika couples zilizoiva kabisa na ambazo ameonyesha bado kuzihitaji ni kati ya Diamondplatnumz na Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto amekuwa best yake sana Diamondplatnumz, dada wa Diamondplatnumz Esmaplatnumz. That why tunashangaa ni kwa nini hawezi kusupport mambo ya wifi yake. Kama tunavyoweza kuangalia, aliweza kusupport Zari White Party, lakini mchongo huu kwa nini hajausupport? Zimeibuka tafarani maneno ya hapa na pale, kwa nini Esmaplatnumz nini nini bwana. Lakini Esmaplatnumz amekanusha kinachoendelea sasa hivi mtandaoni na kati ya Hamisa Mobeto na Diamondplatnumz ameweza kukanusha sawa, lakini watu bado wanamfuata na kumwambia wewe usituactie na usituletee drama. E bwana, inaonekana watu wanampandia hewani Esmaplatnumz kwa kujua kwamba anajua nini kinaendelea kati ya Diamondplatnumz na Hamisa Mobeto, lakini hataki kufunguka ule ukweli ambao wabongo wao wanaotaka. Lakini pia kitu kinaitwa mzazi mwenza, hilo neno ni Jepesi katika kulitamka, lakini lina uzito ndani yake. Mzazi mwenza, yani Diamondplatnumz ni mzazi mwenza wa Hamisa Mobeto. Kwa hiyo mtoto ndo kitu ambacho kinaweza kuwakutanisha wawili hawa, japokuwa inasemekana kwamba wao wametengana, lakini mtoto ndo kitu pekee ambacho kinaweza kuwakutanisha hawa. Lakini tufahamu pia binadamu mnapokutana mkaongea, I hope kuna baadhi ya chembe chembe zile za zamani lazima kila mtu zianze kumvuta, kama ushanielewa, sio? Yani umekutana na ex wako, kitu fulani kimekukutanisha, lazima zitokee zile chembe chembe. Kadri mnapokuwa katika mazungumzo, kuna vitu mtavikumbuka baina yenu. Kila mtu kwa wakati wake kichwani atakuwa na encode yale ya nyuma, ambacho kitakuwa ni kama kishawishi fulani hivi kumshawishi yeye au nafsi yake, kwa nini, kwa nini hivi, ni kwa nini. Lakini tukumbuke ule utani mmoja unaosema kwamba unapoachana na mtu, kadri unavyozidi kukutana naye ndivyo unazidi kuona kapendeza na kawa mzuri. Tukumbuke kipindi cha nyuma zilianza kuzagaa zile posti za msanii Diamondplatnumz kipindi anakula bata anaenjoy na Hamisa Mobeto. Lakini pia tukumbuke kipindi lile sakata la mtoto ama mimba ya Hamisa Mobeto kuhusishwa Diamondplatnumz, na kipindi kile Diamond akawa anaikataa. Clip hizi zilikuwa hazivuji kabisa, hazivuji na hazikuweza kuonekana, lakini sasa hivi zimeanza kutapakaa zile clips zikimuonesha Diamondplatnumz kipindi cha nyuma akiwa na Hamisa Mobeto, wako kitandani nini, wanajirusharusha, kupigana mamito nini, kukimbizana sebreni, ndio zimeanza kuvuja vuja sasa hivi. Why? Which reason behind? Kuna sababu gani hapo nyuma? E bwana, mchongo mzima ambao sasa hivi una trend ni kati ya Hamisa Mobeto na msanii Diamondplatnumz kurudiana. Ndio mchongo ambao sasa hivi una trend. Kama ni mfuatiliaji wa social media utakuwa umeshaona kitu gani kinaendelea katika mitandao ya kijamii sasa hivi. E bwana, nimecheka nilipoiona posti moja ya Instagram ikimhusisha Hamisa Mobeto ikisema kwamba wabongo hatujawahi kunyang'anywa makoloni kirahisi. Tunanyang'anywa, tunakaa kimya, tunajipanga and then tunaenda kurudisha makoloni yetu. Trust ship colonies. Eh bwana, trust ship colony na mandatory colony, mandatory territory. Sasa sijajua ile la Hamisa Mobeto koloni lake ni mandatory territory au trust ship colony. Eh bwana, ndo kama hivyo sasa hivi, lakini Esmaplatnumz bado anazidi kukanusha mahusiano haya ya Hamisa Mobeto na Diamondplatnumz. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanasema kwamba kuna kitu kinaendelea na anakijua Esmaplatnumz anajaribu kujitengenezea mazingira ya kuwaonyesha watu au kuonyesha umma kwamba yeye hajui kinachoendelea na msapoti kwa lolote Hamisa Mobeto, lakini watu wanasema kwamba Esmaplatnumz anamhitaji Hamisa Mobeto arudiane na Diamond deeply, deeply. Umeona? Lakini yeye kuna mazingira anayatengeneza ili ionekane kwamba hasupport kitu hicho. Lakini msanii Diamondplatnumz mpaka sasa hajaonyesha kitu chochote kile, yani au wala hajajibu kwa aina yoyote ile, zaidi tu ya kuendelea kusupport tu kazi zake. Anasikilizia, si unamjua mjamaa wetu Simba Chibu Chibudenga Dangote, yeye waga anakaa kimya, nyie ubaneni huko, lakini at the same time nyie mnampandisha. Lakini vipi kwa Tanasha Donna, anajisikiaje? Lakini watu wengi sasa hivi nimeweza kuona wanaposti kwamba Tanasha Donna amekuwa mvumilivu wa mengi mengi ukikompea na couple ama mahusiano ya nyuma ya Diamondplatnumz. Watu wanasema kwamba Diamondplatnumz amekuwa na drama nyingi kwa Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna ameweza kuvumilia. Lakini pia kitu kingine ni kuachana na NIG ya kule Kenya. Tanasha Donna tunaweza kufahamu sasa hivi ameweza kupiga kibarua chini cha NIG kule Kenya, ambapo tunajua alikuwa anapiga kazi redioni, lakini sasa hivi tunaona ameingia katika mziki na ametoka kabisa katika upresenter kule Kenya. Issue iliyopo hapo hatujajua ni nini, lakini mchongo mzima ni kati ya Hamisa Mobeto na Diamondplatnumz kurudiana, lakini tutazidi kukuletea feedback mpaka tutalijua, tutachimbua nini kinaendelea mpaka tutajua ukweli uliopo ndani ya hili. Nipende kushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado hujasubscribe usiache kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele. Kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndiyo kosa. Asante.